Anazungumza na kanisa la Jineri, anazungumza na watu wa Jineri, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Toa mwili wako iwe dhabihu iliyo hai. Yamkini mwili wako umetoa ikawa ni dhabihu ya mashetani, ikawa ni dhabihu ya waganga, ikawa ni dhabihu ya mambo mengine yasiyofaa. Lakini ukimgeukia Yesu, yeye atakusaidia, yeye atakuwezesha. Badilisha mwenendo wako, badilisha tabia yako, badilika. Maana ukibadilika utaacha historia iliyo njema, utaacha historia iliyo nzuri.
Kabisa.
Yeah. Maisha yako yanamhitaji Yesu atakayebadilisha historia ya kwako. Inamhitaji Yesu atakayebadilisha kesho yako. Inamhitaji Yesu atakayebadilisha nyakati zako. Inamhitaji Yesu atakayebadilisha yale majira yako.
Amen.
Leo utaondoka, watasema huyu ameondoka, lakini ametuachia hasara kwenye jamii. Yesu akija akikuondoa kwenye dunia hii, atasema ameondoka, lakini amekuwa ni mtu ambaye amelawiti watoto wa watu, amebaka watoto wa watu. Kwa nini uache historia iliyo mbaya? Leo tunakuletea huyu Yesu ambaye yuko tayari kubadilisha historia yako, kubadilisha historia yako, kubadilisha nyakati zako. Acha historia iliyo njema, acha historia iliyo nzuri. Watu wakuu wote waliokufa kwenye hii dunia waliacha historia iliyo njema. Watu wakuu ambao unawafahamu wameacha historia iliyo nzuri, na ndio maana leo tunawataja. Wewe utatajwa wapi dada yangu? Wewe utatajwa wapi kaka yangu? Wewe utatajwa wapi? Utatajwa wapi mama yangu? Baba yangu utatajwa wapi? Babu yangu utatajwa wapi? Kama hautakubali kumfuata Yesu, kama hautakubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo umeokoka, wanakuita kwamba ni Mkristo, unaenda kanisani, lakini unaenda tu Mkristo jina, unatumikia waganga. Badilika, badilika.
Ndio.
Unaenda msikitini unatumikia waganga, badilika.
Ndio.
Kwa sababu ukibadilika, watoto wako watakuwa ni watoto wanaokusema vizuri.
Yes.
Ni nani atakusema kwa wema? Ni nani atasema tabia zako njema? Ni nani atasema mwenendo wako ulio mzuri? Watu watakutana wanasema, yule jamaa ambaye nakutana naye tu ba, yule jamaa ambaye nakutana naye tu kwenye eneo fulani, tunakutana kwenye wizi. Waseme yule kijana ambaye nakutana naye kanisani, nakutana naye kwenye biashara, nakutana naye kazini, wakati mwingine ananitia moyo. Ukiwa na Yesu atakusaidia yote.
Yes.
Sisi tumekubali kumfuata Yesu kwa sababu anatusaidia, kwa sababu anatuandikia historia iliyo njema, kwa sababu anatuandikia nyakati zilizo nzuri. Leo tunakuambia huyu Yesu ambaye anatuandikia nyakati zilizo bora, ndio tumekuletea kuandikia na wewe, ndio tumekuletea ili na wewe ubadilishe maisha yako, ubadilishe mtazamo wako. Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Umetoa mwili wako kwa huyo kijana, umetoa mwili wako kwa huyo binti, umetoa mwili wako kwa sehemu fulani. Badilika. Huo mwili sio mwili wa binadamu, ni mwili wa Kristo. Ndio maana anasema miili yenu, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haujui kwamba huo mwili ni wa Kristo. Haujui kwamba maisha yako ni maisha ya Mungu. Wewe unavyochezea hayo maisha ambayo unachezea kila kuitwapo leo, saa itakuja kabla hujaondoka ndani ya hii dunia utajikuta ni mtu wa kujuta.
Kabisa.
Wito unakuja malangoni mwako.
Ndio.
Wito unakuja ndani ya biashara yako. Wito unakuja kwenye kazi yako.
Ndio.
Wito unakuja juu ya watoto wako.
Ndio.
Watoto wako hawabadiliki kwa sababu ya mwenendo ulio nao. Baba anabeti, mtoto anabeti. Cha ajabu, babu anabeti, baba anabeti, mjukuu pia anabeti. Hicho kizazi kinaitwa kizazi cha kubeti.
Kabisa.
Maisha yako utayapeleka kwa maisha ya mwenendo gani? Badilika kijana mwenzangu.
Hallelujah.
Kwa sababu kinachosikitisha, yamkini ukawa unasikia hii sauti ukawa unacheka sana, ukawa unacheka ndani ya moyo wako, lakini kinachosikitisha, Leo utaendesha maisha yako kwa njia ya kubeti. Cha ajabu, wewe una beti na baba yako anakuambia leo ninaweka kiasi fulani unisaidie na mimi ni beti. Hauwezi ukaona kwamba ni kizazi cha namna gani unatengeneza, ni uzao namna gani ambao unatengeneza. Leo utaweza ukasema kwamba mimi nimelogwa na waganga, mimi nimelogwa na wachawi, haujalogwa na wachawi, umejiloga mwenyewe.
Kabisa, kabisa.
Umejiloga mwenyewe.
Kabisa.
Change your attitude, change your behavior, change your discipline, change your attitude.
Yes.
Kama ukichange maisha yako, if you change your life discipline, Yesu ata kwenye maisha yako.
Ndio. Yes. Kabisa.
Yesu atajidhihirisha kwenye maisha yako.
Exactly. Hallelujah.